Tunakutana na watu wawili, Balaam na Balak. Wote wanaanza na leta B. Leta zao tatu za kwanza zinafanana, Balaam, Balak, hata ni nne. Balaam ni mfalme, Balak ni mchawi. Then kuna watu wanakuja, habari zinazotufikia mpaka sasa ni ya kwamba mahali kokote wanakanyaga wanasafisha wakipita. Tulisikia walikuwa kwenye jirani na wakasafisha. Tulisikia walikuwa Shanzu na wakasafisha. Yaani wakifika mahali wanabeba, wanakaa kama ng'ombe zinazokula nyasi, haziachi hata kidogo. Hao wana wa Israeli tunasikia wamefika mpakani, wanakuja na kuomba Balak, kuja unilanie hawa watu. Zawadi ya kiganga nimekutumia, ndio hiyo sadaka ya uganga. Kuja unilanie hawa watu, maana kuinuka kwao ni speed sana. Uliwahi jua kuna watu wakiona unainuka wanakulaani, wanakimbia kwa wachawi. Wakiona umeanza kuenda kanisani wanaanza kukimbia kwa wachawi, wanatoa masadaka. Uliwahi jua kuna watu wakiona unaomba sana ndio wanakimbia kwa waganga ili wakumalize. Wakianza kuona umefungua duka wanaenda kwa waganga ili wakumalize. Maandiko yanasema sadaka nimetuma, hiyo inakuja sadaka, na watu wangu hawa nimewatuma, naomba tu uje unilanie hawa watu. Zile mbio wanakuja nazo sio za kawaida, nilanie hawa watu. Balak akaambiwa na Mungu, usijaribu kwenda. Akapeleka ripoti kwa mfalme, mfalme akaambiwa amekataa kuja. Akatuma mara pili, akaambiwa hata kama ni nyumba nitakupea, and anything that you need katika ufalme wangu nitakupa. Mungu akamwambia Balak, enda. Safari ikaanza, wakafika njiani. Ukisoma hiyo chapter inasema farasi wake akaanza kupigwa mpaka akageuka. Alipigwa na malaika, alitandikwa na malaika, maana alikuwa anaenda kwa Balaamu ili ya kwamba wapange vile watawalaani watu wa Mungu. Kibali cha kupangia pangia na Mungu huwezi ukamwekea vizuizi. Sijui ni watu wangapi ambao wamekuwekea vizuizi.
Sijui ni wachawi wangapi wamekuwekea vizuizi, sijui ni waganga wangapi wamekuwekea vizuizi, lakini neno lililokuja kwa Baraka ya kwamba huwezi ukamlaani aliyebarikiwa na Jehova. Wanaweza wakakulaani watu, wanaweza wakakulaani waganga, wanaweza wakatoa sadaka za kila aina. Nimekuja nitangaze siku ya leo, hauwezi ukamlaani yule aliyebarikiwa na Jehova. Yaani wao wana wa Israeli wanapita na kila mahali wanapita wanafagia. Ninakutuma na upako uliokuwa na wana wa Israeli ya kwamba kila mahali walipita wakakutana na maadui, maadui wote wakapigwa, Wamoabu wakapigwa. Na sasa tunaanza na kusema maadui wote waliosimama mbele yako lazima waende chini, waliokuzuia miaka iliyopita lazima waende chini, waliozuia ndoa yako lazima waende chini, wachawi na waganga ambao wanang'ang'ana na nyumba yako lazima waende chini, wanang'ang'ana na ndoa yako lazima waende chini, wanang'ang'ana na relationship yako lazima waende chini. Biblia inasema ya kwamba kila mahali wana wa Israeli walikuwa wanapita, walikuwa wanafagia fagia, walikuwa wanaondoa vizuizi, maana safari ni ndefu, lazima tuende, hatutazuiwa na kina wa Moabu. Hiyo ndoa lazima ikuwe na amani, hautazuia na wa Moabu. Ninasema masomo lazima watoto wasome, hawatazuiwa na wa Moabu. Huduma lazima inuke, haitazuiwa na Moabu. Sijui ni nani nazungumza na yeye, amekuwa akianza vitu anazuiliwa, lakini leo ninatangaza Wamoabu lazima wakuachilie upite, lazima tupite katikati yao, lazima tupite katikati ya maadui, lazima tupite katikati ya watu ambao wamekupatia mabaya. Bible yangu inaniambia ya kwamba hawa watu wakaanza kusonga mbele, kila mahali wana wa Israeli wanapita ganga ili ya kwamba usiweze kufaulu. Kuna